Mwezi Oktoba naweza kusema ulikuwa sio mwezi mzuri sana kwa Facebook, sababu huu ndio mwezi ambao mitandao yote inayomilikiwa na Facebook kama WhatsApp na Instagram ilizimika ghafla kwa masaa 6 mfululizo, na hii ilipelekea hasara hadi ya dola bilioni 6. Pia mwezi huo huo tena siku inayofuata, mwajiri wa zamani wa Facebook Frances Haugen aliongea na waandishi wa habari na alitoboa siri kuwa Facebook ina promote posts zenye kukejeli na zenye kuuzi watu aka hate speech ili kupata faida kubwa. Lakini mwezi huo huo Facebook walitangaza kubadili jina ya kampuni yao kutoka Facebook kwenda Meta, sababu Mark anadai kuwa jina Facebook halitambulishi kampuni yake vizuri. Facebook inamiliki app kama WhatsApp, Instagram na Facebook yenyewe. Kwa hiyo kutumia jina Facebook kama jina la kampuni yake sio sawa, sababu Facebook ni app inayojitegemea yenyewe. Hili jina halita affect jina la WhatsApp app kama app yenyewe. Kwa hiyo jina Facebook litaendelea kubaki vile vile kwenye app yako. Kwa hiyo jina lililobadilika hapa ni jina la kampuni nzima ya Facebook. Kwenye hii event iliyofanyika Oktoba tarehe 28 mwaka 2021, mbali na kubadili jina la kampuni, Mark alitangaza design mpya kabisa ya internet, Metaverse. Kwa hiyo kwenye hii video tutacheki hii metaverse ni nini, umuhimu wake, lakini pia madhara yake, na kuwaonya mapema hii kitu ni hatari kweli kweli. Hii internet ya metaverse sio mpya sana masikioni mwetu. Inatajwa sana kwenye movies na games, lakini hili neno metaverse lilitajwa mara ya kwanza na mwandishi wa vitabu vya science fiction Neal Stephenson mwaka 1992 kwenye kitabu chake cha Snow Crash. Yeye alimaanisha kwamba ni dunia ambayo kila mtu atakuwa na mwakilishi wake au avatar ambaye sasa atakuwa na uwezo wa kuongea naye na kumwelekeza vitu vya kufanya. Sasa hebu tucheck hii metaverse anayoongelea Mark Zuckerberg. Zamani tulikuwa tunawasiliana kwa maandishi kama unavyojua, barua na vitabu, tukaja picha. Kadri internet inavyozidi kuwa nzuri, sasa hivi tuko kwenye video. Zamani tulikuwa tunasoma magazeti na vitabu, sasa hivi tunaangalia video za TikTok kwenye smartphone zetu. Lakini swali kubwa la kujiuliza ni kwamba kitu gani kinafuata? Jibu ni metaverse. Hii ni internet ambayo hautakuwa ukiangalia kitu kwenye screen ya smartphone yako au kompyuta. Hii ni internet ambayo wewe mwenyewe utakuwa ndani yake. Hebu fikiria kitu chochote ambacho unaweza ukafanya. Kwa mfano, kufanya mazoezi, kwenda disco, kufanya shopping. Sasa bila kupoteza muda wote na huku ukiwa nyumbani kwako umekaa, boom, unakifanya hicho kitu. Na unaweza ukajiuliza hii inawezekanaje? Hii inawezekana kwa kutumia augmented reality na virtual reality. Kwa hiyo ili kuaccess hii internet lazima uwe na AR headset, na sasa hivi wanatengeneza miwani za AR. Kwa hiyo utakuwa unaweza kuvaa miwani, boom, unakifanya hicho kitu. Sasa kama bado hujaelewa hii concept ya metaverse, usijali, tunakwenda kucheki faida za metaverse. Kwa hiyo utaelewa zaidi kuhusiana na hii metaverse. Tukianza na muonekano, okay, tunajua kwenye social media mbalimbali watu huwa tunatumia profile picture, yani picha inayotutambulisha sisi kwa watu wengine. Lakini kwenye metaverse hautakuwa na profile picture, utakuwa na kitu kinaitwa avatar. Ya, kama nile alivyosema, avatar sio kama wale wa kwenye movie. Avatar huyu atakuwa ni kama wewe kwenye hii internet ya metaverse. Na huyu avatar atakuwa anaweza kufanya vitu kama binadamu anavyofanya, kutembea, kukimbia. Sio picha mnato ambayo inakaa pale. Huyu avatar atakuwa ni wa 3 dimension, kwa hiyo ataweza kufanya kila kitu kama binadamu wa kawaida anachofanya. Ni kusema kwamba huyu avatar ndo atakuwa mwakilishi wako wewe kwenye hii dunia nyingine, ambayo hii dunia ni metaverse. Lakini tofauti kubwa yako wewe na huyu avatar wako ni kwamba huyu avatar wako wewe utakuwa unaweza kumdesign kadri unavyotaka wewe. Kwa mfano, ushatamani kuwa mrefu kidogo. Sasa humu kwenye metaverse avatar wako anaweza akawa mrefu kidogo. Sasa labda ulitamani kuwa na komwe kubwa. Sasa humu kwenye metaverse unaweza kumdesign avatar wako akawa na komwe kubwa. Unaweza ukawa jinsia yoyote ile, unaweza ukawa rangi yoyote ile. Yaani unaweza hata ukawa mnyama kwa mfano. Achana na wasanii wanaojiita wanyama, humu kwenye metaverse unaweza ukawa mnyama kweli kweli. Na kingine ni kwamba hautakuwa na avatar mmoja, unaweza kuwa na avatar wa kazini, avatar wa kula bata, ni wewe tu. Lakini pia tunaona Facebook wametumia picha au katuni hizi kuonyesha kwamba ndo atakuwa avatar wako, lakini sio hivyo. Facebook wenyewe wana project ambazo zinatengeneza teknolojia ambayo itakuwezesha sasa wewe kupata avatar anayofanana na binadamu kabisa. Inaonyesha kwamba avatar mwenye nywele, mwenye ngozi, mwenye kila kitu kama binadamu. Kwa hiyo ni amazing sana. Sijui kwa nini waliamua kutumia hizi katuni, labda ni kusave pesa kwenye production ya hii event nzima, lakini avatar wako atakuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Alafu nimekuwa bado natumia jina Facebook badala ya Meta. Sijui nifanyeje nikariri jina Meta. Hebu tuchukulie kwa mfano kwenye dunia halisi wewe ni mlemavu wa miguu, lakini kwenye metaverse sahau hata kutembea, utakuwa na uwezo hata wa kupaa. Ni wewe tu. Faida nyingine ambayo italetwa na metaverse ni teleportation.
Okay, kuna hii concept ya teleportation, yani kupotea na kutokea sehemu nyingine. Ukiachana na ile njia ambayo tunaijua sisi, kuna njia ya kisayansi kabisa. Hii inahusu kukiharibu kitu unachotaka kitokee sehemu nyingine hadi kwenye vipande vidogo vidogo, yani atom, na kuvisafirisha hivi vipande kwa njia ya energy hadi upande wa pili. Na alafu kishafika upande wa pili utavibadilisha hivi vipande kuwa atom ya kawaida, na kisha utaviunganisha hivi vipande kuwa pamoja na kupata kile kitu ambacho ulikuwa nacho mwanzo. Inaonyesha kwamba utakuwa umefanya teleportation ya hicho kitu. Hii concept ya E is equal to mc square. Hii concept haijawahi fanyiwa majaribio yoyote ile, na uwezekano wake kufanikiwa ni mdogo sana. Kwa hiyo hope kubwa ambayo tunao sisi ni metaverse. Sasa kwenye metaverse, kwa kuwa avatar wako atakuwa ni visual product au digital product, inaonyesha kwamba atakuwa na uwezo wa kuteleport sehemu yoyote ile. Hebu chukua mfano, wewe unataka kumtumia mtu picha WhatsApp, yuko mbali. Sasa moja kwa moja ukituma ile picha, yeye kule atakuwa na uwezo wa kuidownload, ni kama ile picha imeteleport pale. Sasa na kwenye Meta itakuwa hivyo hivyo, avatar wako atakuwa na uwezo wa kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Na kwenye metaverse itakuwa hivi, ukivaa headset yako mara kwanza utakuwa na home space yako. Sasa hii space yako utakuwa unampa labda mtu hela ya kudesignie, au labda mwenyewe unaweza kuwa na design mwenyewe. Sasa kwenye hii home space yako utakuwa na uwezo wa kualika watu, watu watakuwa wanakuja, watakuwa na teleport hapo na watakuja kuona vitu ambao unavyo au kukusalimia tu. Na mfano mwingine ni kwamba labda uko nchi nyingine, alafu kwenye nchi nyingine tena kuna tamasha laendelea, moja kwa moja unaweza ukahudhuria hilo tamasha, yani kwa kuteleport tu mara moja, boom, ushafika. Au mfano mwingine ni kwamba unajua labda kwenda kazini kwako huwa kuna jam kubwa, unaweza ukakaa barabarani labda masaa mawili. Sasa kwa nini uende kazini kwako huku na metaverse? Unaweza ukavaa headset zako moja kwa moja ukiwa nyumbani, boom, ukateleport pale kazini na kazi ikaendelea kama kawaida. Yeah, ni amazing sana. Sasa hebu tucheki elimu kwenye metaverse itakuwaje. Okay, unajua sasa hivi kama unataka kujifunza kitu utaingia Google, utakisearch na utakiona jinsi kilivyo na kinavyoonekana. Sasa kwenye metaverse utakuwa na uwezo wa kujifunza kuhusu vitu kwa kuvishika kabisa na kuviona jinsi vinavyofanya kazi. Kwa mfano, unataka kujifunza labda kuhusiana na hii sayari ya Saturn. Sasa moja kwa moja utaweza kuingia kwenye metaverse na utakuwa unaweza kuvishika vitu mbalimbali kwenye sayari ya Saturn. Unaweza ukaangalia kila kitu, unaweza ukaangalia hii ring imetengenezwa na nini, au watu wanataka kusoma historia ya kitu fulani au ya mji fulani. Sasa unaweza ukarudi nyuma kwenye historia ya hicho kitu, ukaangalia hata jinsi huo mji jinsi ulivyojengwa. Ni amazing sana. Au labda unataka kujifunza kuhusiana na dinosaurs. Sasa kwenye metaverse utakuwa na uwezo wa kuishi na dinosaurs na kujua jinsi walivyokuwa wanaishi na kuangalia maisha yao kwa ujumla. Ni amazing sana. Yaani kusoma kwenye metaverse kutakuwa interesting sana. Faida nyingine kubwa ambayo italetwa na metaverse ni ufanisi katika kazi au productivity. Wote tunajua kwamba ukitaka kuandika kitu lazima utumie pen au kompyuta kukitype. Lakini hizi njia zote zinapoteza muda sana, lakini kwenye metaverse utakuwa na uwezo wa kutumia sauti yako tu kutype au hata kufikiri tu moja kwa moja kitu kinajitype. Na kwenye hili stani, Meta wenyewe sasa hivi wanatengeneza teknolojia inayoitwa electromyographic au EMG devices ambazo sasa zitakuwa na uwezo wa kutambua signals za kwenye nerves zako. Yaani pale unavyofikiri labda kusogeza kidole kwenye akili yako, moja kwa moja hiki kifaa kinachukua hizo signals na kuzifanya ziwe kitendo kwenye metaverse. Yaani utakuwa na uwezo wa kuandika text bila hata kusogeza kidole, yaani ni kufikiria tu moja kwa moja wewe text inajiandika. Ni amazing sana. Sasa metaverse ikikamilika na ikaanza kufanya kazi, kutakuwa na zile faida ambazo hata tukuzitegemea. Kwa mfano, kupunguza uchafuzi wa mazingira. Metaverse itapunguza uchafuzi wa mazingira kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano, angalia uzalishaji wa gari. Kwa mfano, ukitaka kuzalisha gari moja, kwa hilo gari utaweza kuzalisha kiasi cha hewa chafu hadi tani 20. Sasa hewa chafu ambayo naiongelea hapa ni CO2, yani carbon dioxide aka hewa ukaa. Lakini kwenye metaverse kutengeneza gari na matumizi yake utazalisha kiasi gani cha hewa chafu? Ni asilimia 0.000. Na pia sidhani kama utakuwa unahitaji gari kwenye metaverse kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuteleport. Lakini pointi yangu ambayo mimi nataka kuiweka hapa ni kwamba kwenye metaverse, kwa kuwa kila mtu atakuwa anaweza kwenda sehemu yoyote anayotaka na kwa muda wote anayotaka yeye, kwa hiyo safari za ndege, treni, mabasi zitakuwa hazipo au zitapungua. Kwa hiyo hizo shughuli zote zinasababisha kuongeza hewa chafu kwenye mazingira yetu. Sasa kama tutaweza kulitibu hili tatizo kwa kutumia metaverse, nadhani metaverse ndio itakuwa solution kubwa kwenye mazingira. Kwa hiyo joto ambao tunaona sasa hivi limeongezeka litapungua. Ni amazing sana kama metaverse itafanikiwa. Na faida nyingine ambayo italetwa na metaverse ambayo sio ya direct ni kuleta uchumi mpya au create economy. Metaverse sasa hivi wanatengeneza store yao ambayo inaitwa Horizon Marketplace. Sasa hii ni platform ambayo itakuwa inafanya kazi humu kwenye metaverse.
ambao wao sasa wenyewe watakuwa na uwezo wa kutuuzia sisi product mbalimbali kama nguo, avatar, ni wewe mwenyewe. Lakini sio wao tu watakuwa wanaweza kutuuzia sisi, hata wewe mwenyewe tu utakuwa unaweza kutengeneza store yako humu, utakuwa unaweza kudesign nguo, viatu, vitu mbalimbali. Na kikubwa ni kwamba hautakuwa unabanwa labda una mtaji ili uweze kudesign, ni wewe mwenyewe ujuzi wako wa kucode na imagination yako tu. Kwa hiyo na hii inamaanisha kwamba brand zote kubwa ambazo unazijua wewe za kutengeneza nguo, viatu, labda zote zitahamia huku kudesign hizi visual product ambazo avatar wako atakuwa anavaa. Ya? Na kama unajiuliza kwamba je, ukiwa na design humu labda nguo, si watu watakuwa wanazitoa tu copy kwa sababu hizi ni digital product. Mimi nadhani miamala ambayo itakuwa inafanyika humu itakuwa ni ya cryptocurrency. Yaani utakuwa unanunua labda kitu kutoka kwa mtu kwa kutumia cryptocurrency. Hapa inaonyesha kwamba vitu kama Bitcoin, Ethereum na kadhalika. Sasa hizi currency zinaweza kutrack ownership ya kitu, yani kutrack mmiliki wa hichi kitu ni nani. Kwa hiyo uwezekano wa kucopy hichi kitu ni ngumu sana. Facebook wenyewe nisikia kuna kipindi fulani wanatengeneza cryptocurrency yao ambayo ilikuwa inaitwa Libra. Kwa hiyo sijui sasa hivi wamefikia wapi. Nadhani Libra ndio itakuwa inatumika kufanya manunuzi humu, kwa sababu Meta sasa hivi ndio wanatengeneza hii metaverse. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa umeshajua internet ya metaverse itahusisha mtu kukaa nyumbani na atakuwa na uwezo wa kufanya kila kitu. Unaweza ukadhani labda hatakuwa na muda wa kufanya mazoezi au hata kutembea, na hii inaweza ikamletea labda magonjwa mbalimbali au shida zingine. Lakini kitu ninachotaka kukuambia ni kwamba hata humu kwenye metaverse utakuwa na uwezo wa kufanya mazoezi, utakuwa unaweza kuendesha baskeli na kushindana labda na ndugu zako au marafiki zako. Utakuwa unaweza kujifunza kupigana humu. Unaweza ukachagua labda upigane na AI. Ni wewe tu. Na kitu kingine ni kwamba watu wanaweza kuona labda hii concept ya metaverse au metaverse itakuja kutimia labda miaka ya mbeleni sana, watu wengine hawatakuwepo. Sio hivyo, sababu mwakani tu hapa mwaka 2022 Meta watazindua headset yao mpya kabisa ambao sasa hivi haina jina, inaitwa tu Project Cambria, ambayo itasolve matatizo makubwa matatu kuelekea kwenye metaverse. Tatizo la kwanza ambao hii headset itasolve, itakuwa comfortable. Kama unazijua headset za zamani ambazo zipo sasa hivi kama Oculus, hizi headset sio comfortable, hauwezi ukazivaa kwa muda mrefu, zitakuumiza labda kichwa au masikio. Sasa hii headset ambayo itakuja itakuwa very comfortable. Ya, tatizo la pili ambayo hii headset itaenda kusolve, itakuwa na display yenye resolution ambayo itakaribiana na resolution ya macho yako. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hautapata tabu sana kuizoea machoni mwako. Kwa hiyo utakuwa unaona kama kawaida tu. Kwa hiyo ni amazing sana. Lakini tatizo la tatu ambayo hii headset itaenda kusolve, itakuwa na uwezo wa kutrack facial expression. Yaani kwa mfano ukipandisha macho juu au ukishusha nyuso chini, moja kwa moja itakuwa na track na avatar wako atakuwa anafanya. Sasa utakuwa na uwezo wa kufanya conversation au mazungumzo na mtu huku ukiona hisia zake machoni, anafanya nini machoni, labda anakonyeza labda. Kwa lugha nyingine ni kusema kwamba utakuwa unaweza ukajua mtu labda unaongea naye anakuchamba au hakuchambi, kwa sababu utakuwa unaona macho yake yanavyoenda juu na kurudi chini. Ni amazing sana. Sasa baada ya kuangalia faida za metaverse, sasa tuangalie matatizo yatakayoletwa na metaverse. Okay, wote tunajua kwamba matatizo yaliyoletwa na social media ni makubwa sana. Sasa kwenye metaverse ni kama kuchukua matatizo na kuyazidisha mara mbili. Tukianza swala zima la data, tunajua Facebook ni moja kati ya kampuni ambalo linajulikana sana kwa kukusanya data za watu, lakini hawasemi hizo data wanaenda kuzitumia kufanya nini. Sababu kubwa ambayo tunajua kwa nini wanakusanya hizi data ni kwa sababu ya matangazo, ili kukuletea wewe tangazo ambalo linakuhusu wewe. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wakikuletea ile tangazo itakuwa rahisi wewe kununua hicho kitu wanachokitangaza. Lakini kuna kipindi Facebook wenyewe walitoka na kusema kwamba kumetokea data breach, yani data zao zimevuja. Kwa hiyo haijulikani mtu gani alizichukua zile data. Lakini pia kwenye uchaguzi wa Marekani mwaka 2016, data za Facebook zilitumiwa vibaya na makampuni kama Cambridge Analytica kupindisha matokeo ya uchaguzi. Sasa swali ni je, kwenye metaverse itakuwaje? Sababu data ambazo zitakuwa kwenye metaverse zitakuwa ni nyingi mno. Kwa mfano hata shughuli za ubongo wako zitakuwa zinarekodiwa. Kwa hiyo tutawezaje sisi kuamini metaverse kutunza hizi data na kufanya ziwe safe? Tatizo lingine kubwa litakaloletwa na metaverse ni kujua ukweli na uongo ni upi. Kwenye metaverse kila mtu atakuwa na uwezo wa kutengeneza sehemu yake, yani dunia yake. Kwa hiyo kama kwenye dunia ya kweli wewe hupendi dini, basi kwenye metaverse yako dini haitakuwepo. Au labda kama kwenye dunia ya kawaida haupendi chanjo ya corona, unasema ni mbaya, sasa kwenye metaverse yako chanjo ya corona haitakuwepo. Sasa kumbuka kwenye hiyo space yako unaalika watu, watu wanakuja kutembelea. Sasa just imagine mtu atapata tabu sana kuelewa ukweli wa haya mambo ni upi. Au labda kwa mfano tunaona account nyingi sasa hivi zinahackiwa za social media mbalimbali. Sasa just imagine avatar wa mtu akawa amehackiwa, utajuaje kitu anachokuambia ni kweli ni mtu yeye ambao anamiliki hiyo avatar na anakuambia au ni mtu mwingine amehack account yake. Ni mambo ya ajabu sana. Tatizo lingine litakaloletwa na metaverse ni kwenye upande wa management na regulation. Katika uendeshaji wa social media yote ile, kitu kigumu huwa ni ukaguzi wa posts za watu kabla hazijawa published. Facebook wenyewe wana zaidi ya watu 40,000 ambao kazi ya hawa watu ni kuhakikisha kwamba wanakagua kila post ya mtu, kuhakikisha kwamba hiyo post haina content za ugaidi, unyanyasaji, uonevu, ubaguzi na kuziondoa kwenye mtandao wao ili kuhakikisha kwamba hizi content hazisambai kwa watu wengi sana. Sasa hii process ukifanya kwenye level ya metaverse itakuwa ngumu sana. Just imagine unaangalia kila avatar amevaa nguo gani au ana tattoo gani, kwenye hiyo tattoo maneno gani yameandikwa. Hakuna hate speech pale, hakuna ubaguzi wa rangi. Na hii process lazima ifanyike ili kuifanya jamii iendelee kuwa salama. Sasa sidhani kama Facebook wataweza kuitimiza hii kwenye level ya metaverse. Itakuwa ngumu sana. Labda tuone kama watafikia hii level. Na hasara nyingine kubwa itakayoletwa na metaverse ni uharibifu wa jamii. Tumeongelea mengi kuhusiana na jinsi gani utakavyokuwa na uwezo wa kumdesign avatar wako, jinsi gani utakavyokuwa unasoma kwenye metaverse, au jinsi gani utakavyokuwa unaweza kupotea na kutokea sehemu nyingine. Just imagine unapata haya yote kwenye metaverse. Utakuwa unapata muda kweli wa kukaa na kuongea na watu wengine kwenye jamii zako? Au internet ambayo tunao sasa hivi inafanya watu wengi wasiongee na watu kwenye jamii zao. Sasa just imagine kwenye level za metaverse, mtu atakuwa kweli anaweza kukaa na kuongea na mtu mwingine? Sidhani. Metaverse ipo tayari, ni sawa tu la kuiboresha tu na kuwa kama kampuni la Meta linavyotaka iwe. Mfano mzuri wa metaverse ambao tunauona ni game. Kuna ile game inaitwa Fortnite. Zamani ilianza kama game, lakini sasa hivi watu wanaingia humo kufanya shopping na kucheza disco. Imefikia kiasi kwamba hata watu wanaofanya kazi halisi wakifanya kazi hataki umlipe kwa pesa za kawaida, anataka umlipe kwa hizi pesa zinaitwa V-Bucks. Hizi ni pesa ambazo zinatumika kwenye hili game kununua vitu kama silaha, nguo na vitu vingine. Inaonekana ni kwamba metaverse inatengenezwa na makampuni mengi, lakini Facebook ni kampuni la kwanza kuja na kusema kwamba inatengeneza metaverse. Mimi naamini njia pekee ya kuifanya metaverse iwe salama, kwa maana ulinzi wa data, kuhakikisha kuwa hakuna udukuzi wa data zote zile, ni kuifanya metaverse kuwa open source. Yani kodi zake zote za jinsi inavyofanya kazi kuwa public kama Telegram wanavyofanya. Yani sio swala la kuamini kuwa Meta watatunza data zako fresh, lakini ni swala la wewe kuona wewe mwenyewe data zako ziko vizuri, hazina shida yoyote ile. Lakini japokuwa hii italeta shida sana kwenye upande wa utengenezaji wa metaverse, itachelewa sana kwa sababu kuifanya system kuwa open source italeta faida chache sana au faida ndogo, kwa hiyo utengenezaji wake utakuwa uko slow sana, lakini ni bora kuliko kuacha hivi hivi. Ili kuendelea kujua mengi kuhusiana na teknolojia, usisahau kusubscribe channel yetu, ni bure kabisa. Jina langu ni Jmax.
Oh, I'm by myself. I'm by myself. Hey, I'm right here with y'all. Hey, come here. What the hell is that? Hey, stop playing, fool.
Ebane, mete na mambo ina mbwembwe.